Leo mwanamke unamkuta tezi yake kakamata simu hivi anapangusa tu, mume hajampangusa hata siku moja, yeye kakamata hivi. Yuko madole amekaa hivi kwa kuchezea simu watu, anachati masaa 2 mwanamke. Mwanamme anachati kila wakati na yeye mpaka mwanamke analala, mwanamke kajipamba eti mwanamme anapokea message tu. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe kachukue message zile kule wewe. Toto lishajipamba, toto la kike limeachwa kwa uhuru, umepewa wewe ulifanyie mambo ya uhuru, ha? Ujimwage kwa uhuru. Unachezea simu. Kenda tizama game mpira, yuko uwanja wa Taifa, piga makelele huko. Mwanamke kashajipamba huko, hey, hey. Wapigeni mbao mbili, wewe umepigwa ngapi huko? Mwanamke anaingiwa jini mahaba kwa sababu wewe mwenyewe huna kazi. Fanye jini mahaba anasema nitamchukua mie. Piga vitu vizuri, akwambia niachie mume wangu nishaharibikiwa mie. Ah, vipi mshaharibikiwa? Umechelewa. Wanawake leo wanalia waume zao hawafaidi. Kuna wanawake wanasema tunalia sio waume zetu hawafaidi, wanatufaidi majini. Mwanamume huna kazi, kazi yako kwenda uwanja wa Taifa ukatizama mpira tu basi. Tunasema hatutaki mwanamume mpumbavu mpumbavu anakwenda akatizama mpira uwanja wa Taifa huko. Hatutaki wala viwanja vingine. Tunataka wanaume ngangari, wako maneno, wako safi kinoma. Leo utasikia Wasafi kempu ndo mabaradhuli wenyewe wao. Wasafi, unasikia Wasafi kumbe ndo mashoga. Wasafi hao kumbe ndo wachafu wenyewe.